Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka niendelee kuwajuza biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo dua ambayo tumekusudia kuifanya kuanzia mwezi mosi Dhulhijja mpaka mwezi 10 Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hii itaambatana na aya mbili kuu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake. Kupitia katika aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala hujalia ponyo kwa kila mwenye maradhi, na kadhalika kupitia aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala hujalia nuru na mafanikio kwa kila mtafutaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini dua hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaifanya kuanzia tarehe mosi ya mwezi wa Dhulhijja, na inshallah tutakuwa tukichinja mpaka mwezi 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ambaye una mashakili ya aina mbalimbali, wewe ambaye una maradhi ya aina mbalimbali, tumia fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutafute kwa namba unaziona hapo kwa njia ya WhatsApp, tutaongea, tutakuelekeza namna gani nawe utakuwa miongoni mwetu katika siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, aya ya kwanza ambayo tutakayoitumia itakuwa ni Ayatul Kursi. Nawe unajua siri aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika Ayatul Kursi. Lakini aya ya pili ni Ayatun Nur ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake, ina mambo makubwa kabisa kwa wale watafutaji katika sala zima la kimaisha. Hivyo biidhnillah, wewe ambaye pia umedhulumiwa sana, lakini kadhalika wewe ambaye bila shaka unafanyiwa matendo mabaya, kwa maana haki zako zinachukuliwa na watu, haki zako zinarefushwa muda wake, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo fursa ambayo inatakiwa wewe uitumie biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hii itakwenda masiku 10 yanayofuatana kuanzia mwezi mosi wa Dhulhijja mpaka mwezi 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na asikwambie mtu, ewe ndugu yangu, dua ambayo bila shaka inakuwa na sadaka, sadaka ya kichinjo, basi bila shaka dua hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala matokeo yake huwa ni ya ajabu, huwa ni ya haraka na ya ajabu sana katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, dua hii itafanywa kwa maarifa. Tumesema itatumia aya mbili biidhnillah. Aya ya kwanza ni katika hali ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء Walau lam tamsasu narun nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala linnas wallahu bikulli shay'in alim. Hii ni aya ya 35 katika surati Nur, na ni aya miongoni mwa aya ambazo zina maajab na miujiza ya hali ya aina kadha. Na lau kama utajua biidhnillah subhanahu wa ta'ala namna ya jina lako kuingia katika mizani ya aya hii, wallahi bila shaka wala wasiwasi wala hofu ya aina kadha, utaona muujiza wa Allah katika kutekeleza haja zako na shida zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba kwa uchache kabisa uone makubwa aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Bila shaka tunasema aya hii neno An-Nur ambalo ni ismu min asma'illahi alhusna, ni jina miongoni mwa majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jina hili katika aya hii limejirejea khamsa marat, mara tano. Na hapa twende sambamba tukaone biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukaone namna ilivyojirejea mara tano na namna gani jina lako wewe ndugu yangu pamoja na jina langu tunaweza kuliweka katika mizani ya aya hii, na kisha tukamwambia Allah kwa taratibu za mizani hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa tunachotaraji na tunachokitamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ipo katika hali ifuatayo. Jambo la kwanza, neno hili au jina hili la Allah An-Nur, le almarratul ula, mara ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jina hili katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, likiwa ni neno la pili kutoka katika neno la kwanza la aya, kwa maana Allahu Nuru, neno la pili. Andika namba 2, twende sambamba tuone mizani ya majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika tuone mizani ya jina lako ni vipi inaweza kuingia katika aya hii ili penye mikwamo ikaondoke. Ni vipi mizani ya jina lako inaweza kuingia katika aya hii ili penye maradhi yaondoke. Tuone mizani ya jina lako namna inavyoweza kuingia katika aya hii ili penye uzito wa shughuli zako basi uzito uondoke na uwepesi ndio utawale na nuru itawale, haiba, mvuto na muonekano uwe bora kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ukitazama hili neno kwa maana jina la Allah subhanahu wa ta'ala An-Nur, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utaona limekaa hili jina katika neno la sita katika aya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathalu nurihi ni neno namba 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andika 6 ili twende sambamba tukaone mizani ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, lakini kadhalika tukaone mizani ya jina lako namna inavyoweza kuingia katika aya hii ili mambo mengi yawe sawa sawa, sawa kama unavyotamani na kutaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika sehemu ya tatu utakuta jina hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika aya hii katika neno la 33. Andika namba 33 ili twende sambamba ukaone mizani ya jina la Allah, lakini kadhalika ukaone mizani ya jina lako ni vipi linaweza kuingia katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yako sasa yawe mepesi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tazama sehemu ya 4 ya kwamba neno hili limeta Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kwa maana jina lake An-Nur Allah amelitaja katika neno la 35 katika aya hii. Twende sambamba, andika namba 35 ili twende sambamba ukaone mizani ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, na uone mizani ya jina lako namna ambavyo inavyoweza kuingia katika aya hii, na tuone namna tunavyokwenda sasa Kufanikiwa sana katika kila majambo yetu, kupona sana katika kila aina ya maradhi, lakini kunusurika sana na kila aina ya uadui kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukitazama almaratul khamisa, kwa maana sehemu ya tano au mara ya tano lilipotajika neno hili au jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, utakuta limetajwa katika neno namba 38 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andika namba 38 ili twende sambamba uone mizani ya jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, alafu kadhalika tuweze kuona mizani ya jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, ili kutatua shida zako na wewe kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukijumlisha hisabu hii ambayo nimekuambia, neno la pili andika namba 2, neno la sita nikakwambia andika namba 6, neno la 33 nikakwambia andika namba 33, neno la 35 andika namba 35, na neno la 38 andika namba 38. Ukijumlisha hisabu hii, hisabu itakuja namba 114. Nini maana ya 114? Bila shaka maana ya namba 114 maana yake ni suwaru alqurani alkulli, kwa maana ni sura zote ambazo zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Na wala usisahau ewe ndugu yangu ya kwamba hiyo Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa majina yake Qur'ani inaitwa An-Nur, kwa maana ni nuru katika hali ya aina kadha. Hivyo kama utajua kuitumia nuru ya Qur'ani, basi nawe mwili wako utakuwa na nuru. Kama utajua kuitumia nuru ya Qur'an, basi bila shaka pia majambo yako na shughuli zako zitatawala nuru. Lakini kadhalika Allah atajalia afya yako itatawala nuru kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika hali za namna hii twende sambamba sa katika hali iliyokuwa bora ambayo tumeiandaa kupitia aya hii kwa jina lako wewe ndugu yangu ambaye unaifuatilia, pamoja na jina langu ambaye mimi ninayekueleza katika maalumati haya, tunaweka katika utaratibu maalum kwa ili iwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi tutafute kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika tukupe utaratibu wa namna ya kujisajili. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dada Isabela katika ardhi ya Paris katika nchi ya Ufaransa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yeye ni katika watu wa mwanzo alhamdulillahi rabbil alamin, amejisajili katika dua hii na akasema kwa uzito wa mambo yangu namna ninavyoyaona na ninavyotaka yawe, basi alhamdulillah mimi najitahidi kabisa na ninahakikisha natoa sadaka itakayowezesha kupatikana kondoo 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unajua uzito wa jambo lako, jinsi ambavyo unavyoona jambo lako lilivyokuwa zito ndivyo ambavyo chukulia uzito wa namna ya sadaka yako biidhnillah. Wapo ndugu zangu hao wametoa sadaka inayotosha kupatikana kwa mbuzi wawili, wapo ambao wametoa inayotosha kupatikana kwa mbuzi watano. Na wewe sasa ambaye pima uzito wa tatizo lako, pima uzito wa mikwamo ya shughuli zako, pima uzito wa maradhi yako, pima uzito wa namna ulivyodhulumiwa, alafu katika uzito ule ule uchukulie katika hali ya namna hiyo, toa sadaka inayokwenda sambamba na uzito huo. Alafu tazama masiku 10 yote haya tutakuwa tukisoma dua kwa ajili yako wewe ndugu yangu, na tukitaja jina lako biidhnillah na kumwambia ya Rabbi, kwa sadaka uliotanguliza, basi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie majambo yako yawe. Tena masiku 10 ya Dhulhijja, watu wakiwa katika ibada ya haji kule, sisi tupo katika dua kumwomba Allah atupe afya penye maradhi, kumwomba Allah atupe nuru penye giza, kumwomba Allah atupe ushindi kwenye mashindano, lakini tumuombe Allah atunusuru kutokana na uadui wa kila hali. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie riziki ndogo ziwe nyingi. Allah ajalie ufakiri atubadilishie uwe utajiri. Allah atubadilishie hali duni na ngumu iwe ni hali yenye kujiweza na iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ipo miujiza iliyojiri katika miaka 4 Iliyopita. Baada ya kufanya dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna watu walikuwa hawana kazi, baada tu ya dua waliitwa makazini wakawa ni wenye kupata kazi. Kuna watu walikuwa na maradhi wako vitandani, baada ya dua Allah akawapa afya wakasimama kutoka vitandani. Kuna watu walikuwa wamedhulumiwa, baada ya dua waliitwa kuchukua amana na haki zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nawe unataka, wasiliana nasi biidhnillah, tupate majina yako, tukupe utaratibu ili nawe tukuingize katika mizani ya Ayatun Nur na mizani ya Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Muda ndiyo sasa, fanya haraka kwa sababu siku za kuingia mwezi mosi zimebakia chache sana. Kwa hiyo pambana biidhnillah kutokana na uzito wa tatizo lako. Allah yu tayari kututatulia mashakili yetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tuwasiliane sasa, khairi itapatikana biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.